Mama Bishanga, kwanza nataka kufahamu kitu kimoja. Wakati unaigiza ilikuwa ni mwaka gani na uliigiza ukiwa na umri gani kipindi kile?
Mimi niliigiza kuanzia mwaka 97 mwishoni mpaka 2000.
Ulianza 97 mwishoni, miaka mitatu hiyo.
Ehe. Yeah, miaka mitatu nikaondoka nikaenda South Africa.
Okay.
Yeah, baada ya hapo nikakaa South Africa miaka 7, nikaenda Marekani mpaka saa hizi bado niko Marekani.
Okay. Da, hongera sana.
Ehe. Asante sana.
Sanaa imekupeleka South Africa? Tukianzia hapo.
Sanaa ilinipeleka South Africa, yes. Baadaye baada ya sanaa kuisha, nikaajiriwa na kampuni ya kutengeneza simu za mkononi kuweka maneno ya Kiswahili kwa nchi mbalimbali. Baada hapo nikawa napata ofa kwenda huku kufanya hiki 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 hiki. Yeah, baada hapo nikakutana
Ngoja kwanza hapo, kwanza umeenda spidi. Sanaa imekupelekaje South Africa? Yaani walikuona kupitia nini? Nini ulikifanya?
kupitia mambo hayo.
Kupitia mambo hayo.
Yeah, wakanihitaji kule South Africa, MultiChoice walinihitaji niende kule.
Okay. Aha.
Kule kuna station ya television inaitwa SABC.
Okay.
Sasa wale wana Channel Africa.
Okay.
Kwa hiyo nikaenda pale kujiunga na Channel Africa kwa miezi 3. Baada hapo ule mkataba ukawa umeisha. Sasa ubalozi akasema ubaki ili tunapopata wanapohitaji mtu wa namna tunakupata wewe kwa sababu hatuna watu wa kuna.
Mtu mwingine.
Ndio nikapata hiyo ya kwanza kabisa kuweka maneno ya Kiswahili kwenye simu, wakati ilikuwa simu za Celtel, kwa simu zitakazouzwa Tanzania, Congo, Kenya na Uganda. Basi zikawa zinakuja hivyo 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 hivyo, mwisho nikaja kukutana na baba yenu
Huko huko Afrika Kusini.
huko kwa Afrika Kusini.
Wakati unaondoka hapa ulikuwa huna baba?
Alishafariki.
Ah, oh.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nikakutana naye, na yeye alikuwa na mke wake alikuwa ameparalyze kwa sababu ya sugar, kisukari.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo tukawa marafiki mpaka mwaka 2009 nikiwa akiwa Amerika, mke wake akafariki. Basi akasema tubariki ndoa yetu. Nikarudi hapa Tanzania 2001, 2011 tukafunga ndoa St. Joseph. Basi nikaa niko naye, lakini yeye hakupenda maisha ya Amerika.
Okay.
Alisema Amerika na South Africa ni haoni tofauti. Kwa hiyo akawa anakuja Amerika, anarudi South Africa. Alafu yeye alikuwa na business zake kule. Ya, lakini mwaka 2022 wakati mimi nafanya operation ya goti ya arthritis, yeye akafariki kwa ugonjwa wa kansa ya ugonjwa wa wanaume, tezi dume.
Okay.
Ya. Basi, kwa hiyo mpaka sasa hivi na tena nimerudi kuwa mwenyewe peke yangu, lakini nipo na watoto wangu kina Bishanga wapo, au sio?
Ya.
Kina Bishanga.
Sema bwana, na wewe usemage, mbona unakaa kimya hivi?
Ya, ndio mawe.
Hivi kipindi kile pia mama Bishanga naye alikuwa anaongea Kihaya,
Da, safi sana. Historia nzuri.
Ndio.
eh?
Si ndo mwanawe wote ndo hivyo hivyo.
Mwanae tena. Wote wa haya tena.
Na safi sana.
Yeah.
Historia imekuwa nzuri.
Sawa sawa.
Sanaa, kwa hiyo sanaa ndio ambayo iliweza kukupeleka huko kote ulikokwenda.
Sawa sawa, ndio ilinivuta one step to another step, lakini Amerika nilikwenda kwa mwanangu.
Kabisa. Amerika ulienda kwa mwanao.
Nilikwenda kwa mwanangu, alikuwa na graduate degree yake ya pili.
Huyo ni mwanao ambao umezaa na huyo baba yetu Marekani.
Hapana, huyu marehemu baba yake. Yeah. Mimi nimeolewa hawa watoto wangu, binti na mwanangu mvulana Kilian na mwanangu Kenny ambaye alikuwa anamuona kwa mambo hayo, nilikuwa nimeshawazaa.
Okay. Okay.
Yeah, na sikutaka kuolewa mpaka watu wangu wakubwa wakubwa.
Sawa sawa.
Yeah. Lakini huyo baba yenu alikuwa ameshakuwa mtu mzima na mimi nilikuwa nimeshakuwa mtu mzima, hatukuzaa tena.
Okay. Aha.
Yeah.
Safi sana. Unaona sanaa jinsi inavyolipa, eh?
Eh.
Wewe ndio unanifahamisha mimi tena.
Ehe, sanaa. Mimi nakufahamisha wewe.
Wewe unanifahamisha mimi 92.
Anakukumbusha Jose Mara.
Ananikumbusha.
Inawezekana umesahau mambo mengi.
Kwa hiyo ukastop kufanya sanaa wakati uko South Africa, sasa unafanya hiyo kazi.
Sawa.
Kwa kweli South Africa nilivyofanya pale Channel Africa, baada hapo nikaa napata za kutangaza vitu mbalimbali, lakini sio kuigiza, kwa sababu nilikuwa kule sina papers za proper papers za kuishi South Africa.
Sio kuigiza. Okay.
Na nchi za wenzetu hizi kama South Africa system yao ni kama ya Ulaya. Huwezi kufanya kitu chochote kama wewe sio raia, huna karatasi za kukuweka pale kihalali. Kwa hiyo ikawa kidogo changamoto.
Wakati unaigiza hiyo 97 kama Mama Bishanga, ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka nafikiri early 40s. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah, early 40s or late 30s.
Ya mwishoni mwishoni kule. Tunakuja kwako Bishanga Bashaija.
Naam, naam, naam.
Kwanza umetuambia sio Muhaya kabisa.
Ndio, mimi sio Mhaya.
Kwa nini ulivutiwa na hiyo ya Kihaya na sio ya umesema we ni
Mnyakyusa.
Mimi ni Mnyakyusa.
Mnyakyusa. Kwa nini ulivutiwa na ya Kihaya?
Kwa sababu unajua unapoingia kwenye kitu lazima uangalie, ufanye uchunguzi ni kitu gani ambacho hakijafanywa na wenzako. Sasa nilikuwa naona makabila mengine mengi yanaigizwa, lakini Kihaya kikuguswa. Kwa hiyo nikasema hapa hapa mimi ndio nitapoanzia.
Na unakiweza? Ulikuwa unakipatia kipindi kile.
Asante, asante, asante.
Kabisa.
Aha. Kwa hiyo ukasema hapa hapa hiki ndo fursa ilipo hapo.
Ndio, ndio.
Na ulikuwa unafanya mazoezi au ulikaa nao kule?
Au ulikuwa unaishi na Wahaya, uliwaona?
Kweli nimeishi na Wahaya wengi sana. Na wamekuwa marafiki zangu. Hata hilo jina nilipata kwa mtu fulani, lakini sitaki kumzungumzia hapa.
Aha.
Alikuwa mtu mkubwa sana huko TRA.
Bishanga. Ni jina la Kihaya pia?
Huyo ni jina la Kihaya.
Ya jina yake haya.
Aliandika kwenye gari yake Bishanga Bashaija. Sasa mimi nikawa nataka kujua maana yake nini hii Bishanga Bashaija. Sasa kila tukikutana naye, na huwa nilikuwa nikimtengenezea gari yake mzee. Kila nikikutana naye namwambia, hivi maana yake nini Bishanga Bashaija? Anasema hayo mambo ndio yanawakuta wanaume. Ndio maana yake ni Bishanga Bashaija.
Yaani hayo ndio mambo wanaokuta wanaume.
Hayo ndio yanayowakuta wanaume. Ndio maana ya Bishanga Bashaija.
Wanaume.
Au yanawakuta wanaume.
Na wewe
Jose Mara unacheka nini?
Yaani wewe unapata tafsiri unaangalia mimi watu wakukute.
kuona wewe ni mwanaume ukaona wacha yakukute.
Aha, ndio. Ndio.
Akaacha yamkute Bishanga.
Umesema ulikuwa unamtengenezea gari yake.
Ndio.
Kitaaluma wewe ni fundi?
Mimi ni mechanic.
Okay.
Mimi ni mechanic.
Na ulikuwa ukifanya kazi hiyo kabla ya sanaa?
Ndio. Ndio ilikuwa kazi yangu.
Ndio ilikuwa kazi yao. Kwa sasa umeacha?
Nafanya, lakini sasa in advanced level, si tena kama vile labda kutengeneza engines na nini. Naweza kutengeneza labda kwenye crushing plants, hizi mashine ambazo zinafanya ukobozi wa kokoto na nini na vitu kama hivyo.
Sanaa ilikujaje? Ukiwa mechanics, sanaa na ikatokea.
Unanikumbusha mbali kwa sababu kuna mtu mmoja sasa hivi ni mkurugenzi wa TBC, anaitwa Ayubu Rioba. Sasa yeye pia naye alikuwa ni rafiki yangu na pia alikuwa anakuja kutengeneza gari kwangu. Alivutiwa sana na vile nilipokuwa kija na mtania na nini. Yeye ni Mkuria. Kwa hiyo lakini akasema, Ray, lakini unaweza kuwa ukaiga kama mwana. Namwambia kweli, namwambia kweli unaweza. Kwa hiyo yeye ndio mtu wa kwanza kunifanya niigize Kihaya.
Ulikuwa unapata mialiko sana kwa haya kipindi hicho, nilikuwa nasikia hivyo. Sijui kama ni kweli kwamba wakiwa na masherehe, maharusi wanakualika.
Wanamwalika Bishanga.
Sio Wahaya tu peke yake, makabila mengi, lakini Wahaya kwa karibu zaidi.
Wakaona mwenzao ndugu yao.
Walikuwa wanakualika sana.
Na nimealikwa sana, nimealikwa sana. Na niliweza kutangaza tangazo la Tritel kwa sababu ya Bishanga Bashaija Owner ni Mwaya wakati huo alikuwa.
Okay.
Yeah.
Akaona ndugu yake kabisa.
Ndio, sasa namnyimaje kazi huyu?
Hapo sasa hawezi kumnyima ndugu yake.
Uwezi. Ulikuwa upati changamoto zozote kutoka kwa haya wenyewe? Ah, bwana unazidisha bwana.
Kuna Wahaya ambao hata wengine walishaweza kunipiga wakati fulani kwamba wewe sio Mhaya unaigizaje Kihaya na nini na nini.
Ah?
Yeah, nishawahi kupigwa wakati fulani, lakini
Jamani.
Yaani mtu alikupigaje from nowhere tu?
kwa sasa unajua tena wakati ule damu moto, tumekaa sehemu unasifiwa, mtu anaona jealous na yeye kweli ni origin na Muhaya.
Afu unasifiwa wewe fake.
Kwa hiyo sasa inakuwaje huyo mtu?
Inakuwaje?
Kwa hiyo ana labda anataka umchokoe na wewe sasa saa nyingine unajua mko kwenye starehe, ushapiga vyombo, dharau inazidi, na unaweza kuwa pia saa nyingine hauna nguvu kama yeye, anakutandika kweli.
Ushapiga vyombo. Ndio.
Kwa hiyo nishawahi kutandikwa.
Sio mchezo.
Mmechezea, wakajisemea wenyewe.
Ile mialiko ulikuwa unapata ilikuwa ina hela?
Hapana, hapana, labda kula na kunywa na kurudishwa kwa gari nzuri.
Na kurudishwa.
Kwa gari nzuri, lakini kulikuwa kuna mialiko mingine ambayo ilikuwa ina tija. Kwa mfano mialiko kama ya Tritel ilikuwa ina tija.
Okay. Makampuni yale.
Kampuni ya simu.
Na ulianza mwaka gani kuigiza sanaa sasa?
Mimi nilianza mwaka 93.
Ulianza mapema zaidi.
94 ndio nikaanza kujulikana.
Okay.
Ehe.
Kwa hiyo wakati mwaka 94 tulikuwa wanne. Mimi, Aisha, Waridi pamoja na jamaa mmoja anaitwa Makusaro.
Waridi.
Huyo Makusaro yeye aliondoka mapema sana na ilinipa tabu sana kurudisha ile kazi iwe kama kawaida. So nikapata wazo la kuwa rafiki yangu mmoja anaitwa Singo Mtambalike basi anisaidie. Na nilibembeleza sana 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 sana. Baadaye alikuja akakataa. Nikaenda kwa shangazi yake nikaomba sana. Shangazi yake akakubali. Akakubali kumconvince. Ndipo tulipoanza sasa 94 ile. Sasa mambo hayo kama Bishanga, Richi, Aisha na Waridi.
Na Waridi, sawa sawa. Tena nilikuwa nimesahau kuhusu Rich, kweli mlikuwa naye kipindi kile.
Yule tumeanza naye kwa sababu Makusaro aliondoka miezi mitatu baada ya sisi kufanya production zile za mwanzo.
Singo Mtambalike. Yaani aliondoka, alifariki au aliacha hiyo kazi?
Aliacha tu kwa sababu unajua hata income yenyewe ilikuwa sio
Oh.
Sio
sisi.
Kipindi kile.
Kwa hiyo akaona what is this, akaondoka zake.
Ugumu gani mlikuwa mnaupata hasa katika maigizo ya zamani miaka hiyo ya 93, 94?
Ugumu kwa mfano wa kuigiza au kitu gani?
Changamoto hasa.
Yaani au kipato.
Kwenye hiyo kazi ya kuigiza, ugumu gani mlikuwa mnapata? Mlikuwa mnapata location kirahisi kwenye nyumba zile za watu? Mlikuwa mnaingiza chochote kwa tamthilia zenu zile kuonyeshwa?
But tulikuwa tunapata kazi ngumu sana kwanza kwenye location, lakini bahati nzuri wakati tunafanya zile kulikuwa kuna wazee ambao pia walikuwa wanapenda sanaa. Aisha alikuwa na mzee mmoja pale Kurasini. Huyo mzee alisema nyinyi mtaigiza tu alafu tutakuwa tunamlipa monthly. Yani tu ni kama yani tunamlipa yule kusafisha na nini, maana tusingeweza kulipa hiyo. Kwa hiyo tulianza kuigiza Kurasini, kila matukio yetu ya kuigiza na nini tunaenda Kurasini. Lakini pia vile vile ugumu mwingine ni kwenye production yenyewe, kwa sababu tulikuwa tunafanya production na single camera. Unaweza kufanya cutaway mara 10, lakini ndio kazi ilivyokuwa inafanywa. Ni changamoto nyingi tulipata.
Labda nikiingilia hapo kati, kwa miaka hiyo teknolojia nayo pia ilikuwa bado ndogo sana. Wajuzi walikuwa wadogo sana, cameramen walikuwa wachache sana. Kama sisi tulikuwa naye mmoja tu, nani alikuwa Mzanzibari.
Hapana, tulikuwa na Magesa kwanza.
Magesa kwanza, sawa sawa.
Zanzibar akaja baadaye.
Akaja baadaye. Sasa unakuta kufanya kazi kwa watu wengi kwa siku moja inakuwa ngumu. Alafu mnakaa, mnaweza mkaenda pale ukakaa kutwa nzima usishoot kitu chochote. Unaona? Basi na pia ilikuwa inapoteza sana muda.
Okay.
Ya, ilikuwa inapoteza sana muda. Alafu wakati huo ilikuwa hailipi vizuri. Kwa hiyo vitu vingi tulikuwa tunajitegemea wenyewe, nauli jilipie mwenyewe, chakula jilipie mwenyewe, kula.
Kabisa. Vitu vingi tulikuwa tunajitegemea.
Yaani kwa kweli ilikuwa ngumu enzi hizo.
Nini sasa kilikuwa kitu ambacho kilikipelekea sasa kwamba unafanya kazi lakini haikulipi, afu kuna baadhi mpaka wanaacha hivyo mpaka ikapelekea safari ya kumtafuta Rich?
Kabisa.
Kwa
Mlikuwa mnafanya kwa kupenda tu?
tofauti ya mimi na hawa walioanzisha kabisa, kama alivyosema huyu alimtafuta Rich aje azibe gap ya yule aliondoka.
Ndio.
Makusaro.
Makusaro.
Maksala. Tofauti na kama mimi nilivyoingizwa kwamba natakiwa sasa baba na mama wa Bishanga. Kwa hiyo sisi tukaingizwa kama baba na mama wa Bishanga, mimi na mzee Kamba Ulaya marehemu.
Okay.
Unaona?
Kipindi kile at least ilikuwa imechangamka kidogo.
Ilikuwa imeshachangamka sasa. Eh.
Sisi tulipata shida sana.
Okay.
Though kwenye location tulikuwa hatuwezi kupata shida kwa sababu tulikuwa tuna usafiri ambao ni gari ya television station.
Yeah.
Na tulikuwa tunapewa posho ya kula na nini, lakini production kama production ilikuwa sio mali yetu, ilikuwa mali ya television station.
No.
Sawa sawa.
Okay.
Mimi nilikuwa natamani kufahamu sasa wakati huo Mama Bishanga. Ulikutana kutana vipi na Bishanga mpaka sasa mkaungana pamoja kwenye mambo hayo?
Hapa tumekutana kwenye mambo hayo. Yaani mimi nimeingia pale hawa wapo. Kwa hiyo mimi nilikwenda kuwa join.
Aha.
Mama amesahau.
Niliingia kwenye lakini mara kani.
Mama alikuwa anafanya kazi Costech.
Pale sawa sawa. Eleza.
Mama alikuwa anafanya kazi Costech.
Ah.
Amesahau mama.
Sawa sawa.
Yeye alikuwa anafanya kazi Costech.
Sawa.
Na mimi Costech nilikuwa nakwenda sana pale kwa sababu ya Dr.
Dokta mmoja jina nimesahau, alikuwa rafiki yangu.
Yeah, Dokta.
Na mama pia alikuwa ananipenda sana wakati na
Sawa sawa.
Alikuwa shabiki yako, yani
Yeah.
mno
anakuona kwenye TV.
Sana sana sana.
mno mno, na alikuwa anaigiza. Sasa na dokta pia alikuwa anasema twende nikakuintroduce kwa mama, nenda ananiintroduce kwa mama.
Kwa mama.
Though mimi nikasema mama,
Anafaa.
Sawa sawa.
tutakutafuta tu.
Tutafuta.
Kwa hiyo ilipotokea sasa tumepata hiyo script ambayo ina involve mama,
Inahitaji mama.
mimi nikamkimbilia haraka sana.
Sawa sawa.
Yeah. Bishanga, ulikuwa na umri gani hiyo 93?
Ilikuwa na miaka 33,
Okay, yani 30, 30 na
33, yani chini 33, 32, kitu kama hicho yani.
okay, maana ilikuwa tayari akili ishachangamka na mipango ulikuwa unaipanga, ndio maana nikauliza hiyo 93 ulikuwa na umri gani?
Yeah. Yeah.
Maana mambo yalikuwa yashachangamka.
Lakini bado yuko vizuri Bishanga jamani.
Yeah.
Sana kabisa.
Kajitunza anaonekana.
Amejitunza ukilinganisha vijana wengine Tanzania wamechoka, wamechoka sana.
Amina, amina, asante. Amina. Asante. Amina.
Yep.
Ah, jitunza.
Amejitunza.
Kuna siku tuliongea na Rich hapa, nakumbuka alisema mpaka ilikuwa inafika hatua mnahitaji kuigiza sini ya mtu na mpenzi wake wametoka wako baa wanakula, hela kununua chips kuku hamna,
Amejitunza sana.
Ni kweli kabisa.
ambapo inabidi chips kuku ionekane pale.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Yep. Yeah.
Sasa chips kuku tunaitoa wapi?
Ni kweli kabisa.
Kwenye kamera na soda 93 na soda iwe pembeni,
Tena ya 93, 94, 95. Yeah.
Yep.
Ni kweli kabisa.
watu wanaigiza. Ikawa kwa wakati mwingine ilikuwa inafika hatua mpaka baadhi ya script kuruka kwa sababu hicho kinachohitajika hakipo.
Yeah.
Hamwezi ku afford, yeah, ndio.
I say.
Hamwezi ku afford ya. Sasa kwa mfano kama Ken mwanangu alikuwa anaagiza na magirlfriend wawili.
Sasa
Wote awahudumie.
Okay.
Sasa mnavitoa mfukoni basi like, wakati mwingine mnachanga, wakati mwingine unajitoa mita yani tulikuwa tunafanya kitu kiwe.
Ili mradi mambo yaende.
Yeah, yeah.
I say. Na ukiacha kuigiza kwamba mlikuwa mnaigiza tunaona kwenye mambo hayo, basi mlikuwa pia hamuhusiki katika ishu nyingine za kama wasanii kupata hela.
Ndio.
Kwa mfano tunaona wasanii sasa hivi kwenye makampuni, au umezungumzia hiyo mfano wa tangazo moja ulilofanya, lakini kwenye mashow, kwenye UMC, yani ule umaarufu wenu ulitumika tena kwenye nini sasa?
Tulisha kwa mfano unaona kwenye Tritel mimi nilichaguliwa peke yangu kutangaza Tritel kwenye Jambo hii prepaid cards hizi. Kwa hiyo kwa mfano airtime, hela ya mwezi na vitu vingine, Tritel kwa kweli sisemi uongo, walikuwa wananilipa.
Walikulipa.
Walikuwa wananilipa.
Ulikuwa unachukua hela maana
Na kwa kweli pale ndipo nilipoanza kujulikana na hata kubadilisha nguo, viatu, na ukaanza kuwa Bishanga kweli.
ule ubishanga sasa ukaanza kuwa kweli, ukauishi kweli sasa.
Ehe.
Umecheka kashaanza kubadilisha nguo na viatu.
Yeah. Yeah, na mimi nilipenda, nilikuwa napenda Heineken, mpaka sasa hivi nakunywa Heineken.
Ehe.
Kwa hiyo nikawa nasema ni baada ya hapa nini nikakae mahali nikapate ka Heineken kangu.
Ah.
Basi wakati huo mzee Rugemalira na mke wake ndio walikuwa wenyewe wenye kampuni ya Heineken Tanzania nzima.
Ndio. Hata Tritel hiyo pia Rugemalira ilikuwa.
Mpaka sasa hivi ya Rugemalira sawa sawa.
Aha.
Walikuwa wanalipa.
Kwa hiyo ulivyokuwa ukisema nikapate kahenken kangu kale ndo kakakupa fursa sasa.
Kakanipa fursa na kila shughuli yao lazima watualike.
Ah, wakasema hapa hapa, okay.
Ya, lakini ilikuwa safi
Hiyo ilikuwa safi. Sasa tukiangalia sasa hivi sanaa imekuwa zaidi.
Ndio.
sana.
Ndo kipindi ambacho fursa ni nyingi. Ukishakuwa maarufu ukafanya vizuri, maisha ndo yana nani?
Ndio.
Unayapatia. Na ndo kipindi ambacho wenyewe hampo kabisa tuwaone.
Ndio.
Hasa kwako Bishanga, maana najua mama kwa sababu ya story yake ilivyo, alikuwa mbali mbali sana.
Yeye yuko mbali lakini wewe uko hapa hapa.
Ndo kipindi ambacho sasa hela ndo ipo Bishanga Bashaija.
Husna, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nilikuwa nafanya hata kama wakati ulikuwa unioni, nilikuwa nafanya indirect. Naweza nikakukumbusha kipindi kimoja ukacheka sana, kwa sababu japo sijawahi kujitangaza kama ni mimi ndio nilikuwa first producer wa hicho kipindi.
Ah, indirect.
The Comedy.
Na okay.
The Comedy mimi ndio first producer wa kile kipindi, na Piscus Tibazarwa yeye ndio alikuwa executive director.
Ile ya mwanzo kabisa. Kwa hiyo wewe ulikuwa nyuma kamera.
Ndio mimi nilikuwa nyuma ya kamera
Kwa nini sasa ulikuwa hutokei?
kwa sababu nilikuwa nakitengeneza.
Ah.
Kwa hiyo tu recruit vijana wengi, lakini baadaye tukaja tukawapata Joti, Mpoki, Masanja, Kuvanga na jamaa mwingine, baadaye tukaja tukamchukua. Kwa hiyo tulikuwa tukifanya stand up comedies. Tukawa tukikipeleka kile kipindi East African Television.
Kama stand up comedy.
Okay.
Lakini baadaye Piscus akaniambia, "Raymond, kwa nini tusirekodi kama comedy ya vipindi vingine labda vya Kenya na Uganda tumeshaona?" Basi ndio tukaanza na tukikipeleka East African, lakini baada ya kufanya tukaona hamna faida tunayopata, kile kipindi kikauzwa East African Television. Nafanya indirect, si
Kwenye kamera utokee kwa nini?
Tukuone kama vile zamani.
Sasa hivi nataka kutoka kwenye kamera, lakini sitaki kutoka kwenye kamera kwenye labda soap opera au series.
Serious.
Naandaa documentary fulani hivi ambazo nafikiri zitakuweza kuelimisha zaidi sana, ni za kufundisha mambo fulani. Nitaonekana kwenye screen soon.
Soon. Tukusubiri soon.
Lakini sio kwenye series.
Lakini sio kwenye hizo
Lakini sio kwenye mipango yetu ile.
Ndio.
utaji. Kwa nini huko amekukataa?
Eti.
Kila tunavyokuleta unatutoa.
Unatoa.
Kuna siri gani hapo?
Kutokana na experience ya hii kazi ninayofanya, naona nashindwa kujiassociate na, okay, hata kuna watu ambao tumefanya nao, lakini hii generation kuna kitu fulani bado sijakikubali.
Okay.
Kitu gani tena?
Sasa sijakikubali kwa sababu ya maadili kwanza, ya muonekano pili,
Sogea karibu hapo kwenye mic. Muonekano wa hiyo generation au wa kwako wewe?
hapana, ya hiyo generation, yeah.
Okay.
Kwa sababu sasa hivi watu wengi tunafanya acting na direction, tunapenda sana kuonekana kuliko kupeleka
Kazi. Ujumbe.
Ujumbe.
ujumbe. Sisemi kama mimi au wao, lakini kwa ujumla ni kwamba watu wengi sana wako kwenye muonekano zaidi kuliko uhalisi, uhalisi wa kazi wanayoifanya.
Sanaa yenyewe nakuelewa.
Hata ukiangalia mavazi kwanza,
Okay. Hupendezwi nayo.
adabu ile kama watu wazima, unajua sasa kuna vizazi tofauti, yeah.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Na kitu ambacho kinanifanya kwanza nisishiriki ni ile muonekano kwanza, alafu kazi baadaye.
Sawa sawa, nakuelewa.
Labda nikiingilia hapo hapo.
Hayaoni maadili yale waliokuwa nayo wao katika sanaa. Kwa hiyo kuna muda unahisi unaweza ukaingia kwenye generation ambayo hauko huru kufanya nayo kazi.
Nampenda dada moja alikuwa producer wetu, alikuwa anaitwa Rebecca Mgodo.
Shakuelewa.
Sasa ni yuko kwenye mambo ya siasa.
Okay.
Yeye alikuwa ukimpelekea script anakuambia, "Raymond, hii script unaleta ndio inakufundisha nini?" Yaani kabla hamjafanya, kabla hamjapitia, inatufundisha nini? Mtavaa nini? Je, hayo mavazi yana maadili kwenye society?
Okay. Kwa hiyo ukizungumza hivyo Bishanga, kwa ufupi tu bila kupepesa maneno, ni kwamba sanaa inayofanywa sasa hivi ujumbe ni mdogo kuliko
Uhalisi.
Muonekano.
okay.
Uhalisi.
Kwa nje ya maadili
Ya nje kabisa.
kabisa. Nakuelewa. Uko sawa. Mama Bishanga, wewe una maoni gani?
Ya, mi naunga mkono yeye. In fact nimekuja ni mimi kwa sababu mwenyewe ni msanii na nimesomea. Kwa hiyo inanivuta zaidi kuwa karibu nayo.
Sanaa.
Lakini kwa sababu ya umbali huwa naangalia kipindi cha Huba na Jua Kali zaidi kuliko hivyo vingine navisikia. Sasa na mimi niliona kitu kama hicho mpaka nimekuja nikawa naongea na watu wangu, mwanangu kina kaka zake dada. Kwani sasa hivi maisha ya Tanzania yakoje? Kwa sababu ninachokiona, nikitoa mfano tu, silaumu ila natoa mfano. Mfano nyumba moja ambayo baba anatembea sijui na mtu nje, na mama naye anatoka nje, na mtoto wa kiume anatembea na dada yake mle ndani. Yaani alafu au mume sijui mnakaribisha mtu katika nyumba yenu, alafu wewe mwanamke mke ndani unaanza kumtamani yule mliyemkaribisha. Ni vitu ambavyo kidogo naona kama mimi, kama alivyoona Bishanga, naona kama
Unaona?
Sio utamaduni wetu.
sio tamaduni wetu, naona kama viko nje.
Ni kweli,
Haileti ujumbe mzuri, ufundishe.
Yeah.
lakini sasa Mama Bishanga, hauoni kwamba tunajadili, hauoni kwamba Wanaigiza wanachokiona sasa hivi? Kwa sababu kwenye maisha yetu, kwenye maadili yetu haipo, lakini watu wanaishi hivyo. Kwa sababu sasa hivi kuna matukio ambayo huamini kama yanafanyika ndani ya majumba, baba anabaka mtoto wake.
Very few, very few. Yani sio kama vile vinavyoonekana, very few, ni vichache sana.
Ni vichache,
Ni vichache,
Yes, ni vichache.
okay.
alafu pia na muda. Binti yangu kanasema, mama, muda wenu nyie ulikuwa tofauti na sasa. Yaani ukiangalia in general hata wasichana wetu wanaoolewa sasa hivi, wasichana wa sasa hivi wanapovaa, wanapotembea tofauti na tulivyokuwa sisi.
Tofauti na okay.
Unaona? Sasa ile gap ile ndio inakwenda hivyo.
Sawa.
Alafu lakini inavyokwenda kama sisi, ukichukua mimi waiji yangu nilipokuwa miaka hiyo na act, hatukuwa kusikia sijui si Mario, sijui kijana analelewa Mario,
Okay.
Mario, Mario.
si vitu kama hivyo.
Alfonso,
Kwanza ni aibu, yani huwezi kusikia, lakini sasa hivi ni vitu vya kawaida, unaona.
Ndo mambo yamebadilika kwamba watu wanaishi hivyo, ndo maana wale wanaigi.
Yani ni kama vile una entertain vile vitu bado viendelee.
Viendelea.
Okay. Wewe mtazamo wako yanakuwa kama yana entertain badala ya kufundisha.
Yeah. Baada ya kufundisha.
Mimi nimewaelewa.
Sawa, okay. Na mimi nimekuelewa.
Kwa hiyo inakuwa lile fundisho linakuwa
Hakuna yani maadili mazuri ya kufundisha.
hawafundishi maadili mazuri, kwa sababu anachokiona mtu ndicho yani sisi wasanii ndio kioo chao.
Okay.
Kwa hiyo kama wewe na dada unatembea na kaka, hata hawa wadogo wadogo wanapoona kumbe kutembea na kaka na dada is okay.
Okay. Inawezekana, okay.
Umeolewa alafu sijui unafanyaje kitu kama hicho.
Kwa hiyo Bishanga, kwa tafsiri hiyo humuoni msanii wa leo kuwa kioo cha jamii?
Sijasema hivyo ila tu
Au tuseme baadhi yao
baadhi yao na bado vile vile, kwa sababu unajua mtu ukiwa unafanya acting unatakiwa uwe mchunguzi na mgunduzi, siwe wa kuambiwa fanya hivi.
hawapo hivyo? Sawa sawa. Na wewe unafanya wakati huo.
Ndio, yeah.
Sawa. Kwa sasa Bishanga unafanya nini?
Mimi niliajiriwa na kampuni tofauti tofauti, nafanya kazi za ujenzi.
Okay. Ujenzi. Ujenzi wa nyumba. Ujenzi wa nini?
Ujenzi wa kila kitu.
Kila kitu vipi? Umesomea mechanics?
Mimi niliajiriwa na kampuni ya ujenzi.
Okay.
Niliajiriwa kwanza Morogoro, nikafanya kazi Lugoba Plant nikiwa kama supervisor wa fuel and lubricant. Kwa hiyo tukajenga Chalinze Milela miaka miwili. Tunafanya kazi kwenye kampuni moja inaitwa NCC Asref Joint Venture Tanzania. Baadaye nikatoka, baada ya ile miaka miwili nikaajiriwa na kampuni nyingine ya ujenzi inaitwa DB Shaprea, ambayo makao makuu yake ni Mtwara, lakini pia tulikuwa tuna ofisi kubwa Dar es Salaam. Tumefanya miradi mingi mpaka mradi wa mwisho tuliofanya ni kujenga offloading point ya mafuta yote yanayotoka crude na fresh kutoka kwenye meli kupeleka kwenye tanks za reserve.
Okay. Umepita sehemu nyingi maana yake.
Ndio.
Sawa. Kuna message hapa ya Kimwaga Amani Rashid. Anasema wakati yeye na Rich wanaingia Sumbi na Bocha walikuwa washatoka katika mambo hayo.
Ndio, ndio.
Ehe, huyu kanikumbusha sana
Ni kweli.
Yeah, inataka yani
alivyomtaja
Ni kweli.
mwenyewe nimekumbuka mbali.
Sumbi na Bocha.
Ni kweli.
Mimi mpaka sasa hivi nimeyakumbuka majina, sura zao zishanipotea, lakini hayo majina ndio nimewakumbuka.
Bocha yupo hapa na Sumbi yuko Finland.
Okay. Wasanii wengi wa zamani hampo hapa.
Mara nyingi tulikuwa tunawasiliana na Bocha.
Wasanii wengi wa zamani nimegundua hawapo hapa.
Wako nje ya nchi.
Yeah.
Wameenda nje nje.
Hata Bocha mwenyewe, hata Sumbi mwenyewe naye pia alikuwa Bocha naye pia alikuwa Finland nafikiri.
Okay.
Finland au Sweden, kitu kama hicho ndio.
JPM Records anasema Bishanga Bashaija amefurahi kukuona na anasema bila shaka unaitafuta 70 age. Ehe, anasema hivyo.
Bado sijafika.
Jamani awe ametembea hivi. Ehe, unaweza kurudi kwenye sanaa, nafikiri ndio swali ambalo tayari tumeshalizungumza. Ehe.
Nakasema soon atarudi.
Huyu anasema kwamba Revo Mfungo anasema 93 ndo alianza na mpaka leo yuko hivyo, alitakiwa kuwa mzee. Ehe, zaidi ya hapo.
Anakajitunza, anajitunza.
Joseph Kasamnyika anasema Bishanga Bashaija, samaki wako wapo hapa Mkunguni Mwanza wanakusubiri.
Amen, asante. Wakora muno.
Ehe. Ehe, amefurahi sana kukuona na ananiambia kwamba nikupe hai sana.
Asante.
Ehe, kwa hiyo nimekupa hai. Na huyu anasema kwamba ndo amerudia kuhusiana na hiyo. Ras Y Africa anasema umenifanya Nifanye kazi kwa bidii sana. Napenda ujumbe wenu ambao mmeutoa leo hii.
Amen.
Baba Bishanga, Baba Bishanga ufanye kolabo na Mama Mawigi.
Asante.
Bonge Wakala anasema hivyo.
Okay, sijui nitampata wapi lakini.
Anasema itakuwa safi sana anasema.
Mama Mawigi.
Mama Wigi.
Naona eji yako.
Mama Mawigi anaongea Kihaya na yeye.
Mimi nataka kuonana na mama.
Okay.